Wako
Mtoto wa dada yangu.
Yeah.
Mimi na mama yake bibi harusi ni ndugu moja.
Ndugu mmoja. Una neno gani la kumwambia leo usiku wa leo bibi harusi yenu? Una nini cha kumwambia?
Kwanza ninatoa shukrani zangu za dhati tangu kule nyumbani tulivyoshirikiana, watu walijaa, tumekula, tumekunywa, tumefurahi mpaka saa hizi tupo hapo ukumbini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ninafurahi kwa sababu mwanangu leo amefanya nini? Amefunga ndoa. Kwa hiyo ninasema tu, ninamwaza mwanangu kwamba aende akaishi vizuri na mume wake, yaani asisikilize maneno ya watu, asimame yeye kama yeye, kwa sababu mume aliyompata sisi atatulea kama mabibi au kama mama. Kwa hiyo ninamwasa kwa hayo tu, mwanangu akaishi vizuri na mume wake, aendelee kututunza sisi.
Yeah. Asante, asante bibi yangu. Bwana, maneno mawili ya kuyashika muhimu sana kutoka kwa bibi. Aishi vizuri na watu, ila asisikilize ya watu. Aishi vizuri kwenye ndoa hii bwana, kuna watu mashuhuri mashuhuri tu, akina mama, akina kaka, akina dada, kama unavyoelewa, tupo na mama yetu bwana. Watazamaji wa Masasi One Online TV wanataka kujua ni nani, afu umependeza, tuambie amekuvesha nani? Ya. Kwa majina kwanza watazamaji wakujue.
Kwa majina naitwa Zaimomolo.
Yeah. Nataka unaonekana umependeza, outfit yako inaonekana vizuri. Nani amekuvesha, amekudesign?
Mimi amenidesign bibi harusi ambaye ni wa leo
Bwana, kwa hiyo bi harusi alikuwa na time kabisa kwa design watu. Bwana, shout out kwake dada Emmy.
sana.
Hapa una neno gani la kumwambia bi harusi dada Emmy leo usiku wake leo?
Mimi dada Emmy nampenda, ni rafiki yangu wa dhati, wa ukweli, wa undani na sio usinichi.
Yep. Yeah. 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 Yeah.
Tunapendana kwa dhati, ndio maana tuko hapa tunasherehekea ndoa yake.
Yeah.
Hakuna shida, niko na mheshimiwa diwani.
Ya, nataka umwambie neno moja dada Emmy, anaingia kwenye ndoa. Unajua ndoa tofauti na maisha ya mahusiano na uchumba. Neno moja kwake usiku wa leo ikamfungua kwenye ndoa yake. Yaani mpatie baraka za mwisho.
Mimi napenda kumwambia rafiki yangu kwamba ndoa inahitaji uvumilivu.
Yep. Yeah.
Ndoa inahitaji utulivu. Ndoa inahitaji kupunguza mambo yote ya ujana tuliokuwa tunafanya enzi za ujana wetu.
Yeah.
Saizi ameingia kwenye ndoa, mimi namwambia kwamba ndoa inahitaji uvumilivu.
Bwana, kuona umependeza, umepiga kama Profesa Nabi leo alivyokupigia uwanjani.
Ndio.
Bwana, wewe kwenye shughuli hii kipi sasa kimekufanya uje usiku huu wa leo?
Hii shughuli kwanza first.
Yes.
Kwanza najiamini.
Aha.
Pili, nafika hapa kwa ajili ya mwanangu, ndugu yangu wa damu kabisa, ambaye ndo kila kitu kwenye maisha yangu.
Yeah. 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 Ndio.
Kwa hiyo nimefika hapa, ndio maana nimesheni kama kitu kama hiki.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru sana. Bado tutaendelea kwenye valve, bado tupo, hatujamaliza bado.
Yeah. Yeah. Unamshauri nini ndugu yetu leo ameanza maisha safari yake ya ndoa? Yaani kwenye ameingia kwenye ametoka kwenye usingo ameingia rasmi kwenye mahusiano. Unamshauri nini? Mpe neno moja mwanetu basi.
Mimi namshauri kitu kimoja, awe na maisha mazuri,
Yep.
awe jasiri kwenye maisha, asikize watu.
Yeah. Sasa wewe umeoa?
Mimi nimeoa na mmoja,
Umeoa wanawake wangapi? Una mmoja tu. Una watoto wangapi shehe?
na mtoto mmoja.
Huyu ujue bro wangu kabisa, tunaishi naye fresh sana.
Yep. Tunaangalia kamera hivi namba.
Anaishi naye fresh sana, ndio maana leo nimefika, ina maana nakuja kuwakilisha, na sio hapa tu, shughuli zima ambazo unaziona hapa mimi ndo nimesimamia mpaka kufikia hapa.
Yeah. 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 Bwana Zachame, nataka uniambie watu wanaenda kuona nini ndani leo? Vitu gani vya ajabu ndio aina vitu gani vya ajabu sasa hivi?
Kwanza hii ndoa ina surprise nyingi sana kama unavyoona sasa hivi hapo ana perform msanii mkubwa kabisa wilaya hii Plan B, umeelewa?
Yep. Yeah.
Na tutaona surprise za kutosha sana.
Yeah.
Watu ambao umewazoea kuwaona kwenye TV leo unaweza ukaona live, kwa sababu ina maana hii ndoa kubwa na imefanya kikubwa zaidi.
Yeah. Bwana, mimi nataka, najua tupo upande wa kiumeni, nataka umpe neno moja ndugu yetu leo. Unamwambia neno gani? Ametuacha sisi masingo, anaingia kwenye maisha ya ndoa. Nini unamwambia?
Kwanza mimi nimpongeze cha kwanza.
Yep.
Ujue hatua ya kutoka kwenye ujana mpaka kuoa sio jambo dogo, hilo ni jambo kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimpongeze kwamba amefikia hatua ya kuoa na mimi nishukuru, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo tu awe mkakamavu kwenye maisha na apambane, asisikize maneno ya watu.
Jina naitwa Mbotela Roja Mbotela.
Yep. Bwana Mbotela, Mbotela, kwa nini usiku leo tuko hapa, tuko nyumbani, hatuko viwanja vingine vya kupali, tumekuja biara. Kwa nini?
Tuko hapa kwa sababu ya usiku wa Emmy, shemeji yangu, kipenzi changu, furaha yangu, nampenda sana.
Yeah. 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 Bwana, neno moja kwa bibi Emmy, bidada Emmy, neno moja, neno moja kwa.
Neno moja,
Kwa maana ya ndoa yake ambayo ameingia usiku wa leo. Neno moja kwa.
Namtakia kila la heri, aishi maisha mema.
Yeah. Yeah.
Najua ndoa ina changamoto kubwa sana, kubwa, avumilie, atengeneze, iwe mfano kwa watu wengine wote kupitia Emmy.
Yeah. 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 Watu wengine wote kupitia sawa.
Naamini Emmy ni mjasiriamali, lakini ana akili timamu, ameamini na ameamua kufunga ndoa.
Yeah. Amen. Mpe kodi moja ya ndoa. Kitu gani kikubwa anatakiwa kufanya kwenye ndoa yake ambacho sasa itaenda kujenga ndoa yake na kuifanya isimame?
Ni uvumilivu, amani na upendo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Naamini ndio silaha ya ndoa. Naamini Emmy na Jafari ni watu waliokubaliana nao, na hapo mjini hapa wameamua katika jambo lao, na sisi usiku wa leo tunawasupport.
Yeah. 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 Piga au sijaliona ndefu hivi. Eh bwana, bidada umependeza, you look so good.
Asante.
Eh bwana, nataka uniambie sasa wewe huwa nani anakudesign ukiwa unatoka kwenye shughuli kama hizi?
Mamangu kipenzi ambaye ndo ambaye anaolewa leo.
Eh bwana, bi harusi ana vipaji vingi. Na nimeona sio mtu wa kwanza, ni kama mtu wa nne wa tano ananiambia bi harusi mwenyewe ndo anakudesign. Kwa hiyo bi harusi alikuwa na vitu vingi, ana design, anarudi yeye mwenyewe anajipodoa. Nataka uniambie neno gani unamwambia leo bibi harusi wetu ndani?
Kikweli, kwanza nampenda sana mama yangu. Yeye ndio kila kitu katika maisha yangu.
Yeah. Watazamaji wataka kujua majina yako bwana, afu tufunge chapter.
Kwa jina naitwa Mariam Sefu.
Mariam Safi, umeshaingia kwenye ndoa au bado?
Mimi nimeolewa na mume wangu
Umeolewa? Una miaka ngapi kwenye ndoa sasa hivi?
mwaka wa 6.
Eh bwana, Mariam mwaka 6 yupo kwenye ndoa. Ameuso guri, bi harusi na kazi zake zikuwapendezesha watu. Baadaye bi harusi inabidi aniambie. Haiwezekani leo amefanyaje yeye kapendezesha watu, afike kapendeza na yeye ndio bi harusi kaolewa. Ataniambia muda alikuwa na ugawanya vipi. Asante. Na utakana tunaendelea kupiga story na watu kadha kadha ambao wameingia bila au watu wote wanaoingia ambao unaona wamependeza nini nini, kuna mtu ambaye amewezesha hapa. Madam, wewe unataka kujua ni nani na kwa nini upo hapa na unaonekana umevaa sare ya kamati na kiua kikubwa kuliko wote. Wewe ni nani hasa kwenye sherehe hii?
Asante sana.
Yeah.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Joyce Mbunda.
Yeah.
Mimi ni mwenyekiti wa hii sherehe, lakini pia ni rafiki yangu sana sana wa damu, lakini pia baadaye urafiki umezuka kuwa ujamaa.
Yeah. Yeah. Ujamaa.
Kwa hiyo nina furaha kubwa kwa shughuli yetu ya leo.
Yeah. Umesema urafiki na ujamaa, wote wataka kujua ni nani, bwana Jafari, bwana Bibi Emmy.
Ni bibi harusi.
Bibi Emmy, bwana Bibi Emmy amepata mama. Nataka umwambie neno moja kwanza kabla tuja kwenye shughuli nzima. Umwambie neno moja la kuishi naye yeye kama Bibi Emmy. Unamwambia nini ameanza safari ya ndoa?
Katika maisha yake ya ndoa kuna mambo mengi sana.
Yeah.
Cha kwanza kabisa amwombe Mwenyezi Mungu ili ampe uvumilivu, ampe hekima na busara kwa mambo yake yote.
Yeah. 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 Yeah.
Atakumbana na vitu vingi sana. Kwa hiyo natamani tu awe na uvumilivu, hekima na busara.
Yeah. Kwa hiyo jopo lako zima la kamati, mnawaahidi nini watu ndani leo ambao wameacha kulala muda huu wamekuja kuona nini ambacho mmekiandaa kwenye usiku wa bwana Jafari na Bi Emmy?
Kwa kweli watarajia mambo mengi, ikiwa ni furaha, vyakula, yani mambo yote mazuri yatapatikana hapa.
Ya? Ya. Bado mwenyewe unajiita eh? Nani anakupangilia kodi zako ukitaka kutoka kuvesha nini?
Mtu wa fashion ndio sehemu ya maisha yangu.
Yeah. Yeah.
Na design mwenyewe, fundi wangu anaitwa Martha.
Yeah. Okay.
Anasababishia mambo yote.
Yeah.
Na design then nampa fundi, mambo yanakuwa kama hivi.
Designer, okay. Yeah. Yeah, bwana unaonekana vizuri, umependeza. Na mimi toka nimeanza kufanya interview na sio kama wazidi wote, ila sina hakika kwa sababu naendelea. Baadaye nitatoa majibu, anapata rembo.
Kupendeza ndo kawaida yake.
Eh bwana, kupendeza kawaida yake. Una ametuheshimisha.
Unaga shobo.
Ya, bwana kama nilivyokuambia watu wanaendelea kuingia ndani na hapa tumempata shoga yake bi harusi kwa kweli. Eh bwana, wataka kujoza majina.
Kipenzi shoga yake na Emi, Mrs. Jafari.
Ehe. Una neno gani la kumwambia bi harusi siku ya leo?
Yaani kwanza mie naitwa Mrs.
Eh?
Sudi wa ukweli, ukipenda Mama Rahma aka Madam Zuena.
Ndio. Eh? Madam Zuena. Usiku wa leo nani amekuvesha?
Napatikana
Maana watu wengi wameveshwa na bi harusi, wewe umeveshwa na nani?
mimi nimeveshwa na bi harusi, ndo amenishonea kitu pambe mama, kitu kongo, niko na pacha yangu hapa.
Bi harusi wewe. Kitu pambe. Wawe. Eh.
Ametudamshisha bibi harusi dada Emmy wa ukweli, anaga roho mbaya yake.
Dada yeye amekuja. Mna neno gani la kumwambia usiku wa leo dada yeye?
Da Emmy, yani tuna maneno mazuri sana ya kumwambia, tena yako mengi, ila tutazungumza machache tu.
Twende kwa machache ili Ili sasa ajue ya naam twende.
Tuokoe muda, Yaani Daemi kwanza namtakia kwanza ni ndoa yake, yani adumu miaka 100.
Ya. Ndio.
Vile vile naomba Mwenyezi Mungu awasimamie katika maisha yao, na Daemi namwambia awe mvumilivu kwa yote atakayokuwepo katika safari ya ndoa yake.
Yeah. Mama naye ana lake la kumwambia dada Emi usiku wa leo.
Nami nina langu la kumwambia Daemi.
Wewe atakachia mic na yeye.
Daemi, ndoa umepata, naomba apunguze marafiki wa ajabu ajabu, atulie kwenye ndoa yake, asisikilize unafiki wa watu. Ndo hayo tu Daemi, akifanya hivyo ndoa yake atadumu naye tu vizuri.
Bwana, na mimi nahisi maneno ya washoga zako, marafiki zako umeyapata vizuri.
Mashosti zake
Mashosi wa ukweli ambao leo usiku wa leo umewavesha wewe mwenyewe umeyapata vizuri.
ametuvalisha na tunamshukuru sana. Yani yuko very very Daemi, yani yuko simple sana.
Credit. Iko very very
Yani very simple. Na ametuvalisha yani Daemi bila unavyoniona mimi tena, yani amenishonea yani amenishonea ni free mimi na pacha wangu.
Daemi, yeah. Yeah.
Anatupenda sana, sisi tunampenda sana Daemi. Tuko pamoja sana.
Yeah. Asante sana, asante sana. Bwana, tuko na Mr. and Mrs. Jafari tunao kwenye red carpet yetu ya Masasi One Online TV. Nataka nijue mzungumzaji, mmeshamchagua tayari mzungumzaji wa familia sasa ni nani? Maana kina mama kwa moto sikiza eti blaza, nani mzungumzaji sana familia?
Niko mwenyewe hapa.
Oh, okay, Faza. Faza ndo mzungumzaji na tunataka tujue kwa uchache tu. Tuambie kwa uchache safari yenu ya mahusiano mpaka leo hii tumefikia kwenye kufunga pingu za maisha.
Ya, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika siku ya leo na kutimiza ndoto yetu ya kufunga ndoa.
Yeah. Yeah.
Tunasema kwamba tunazidi kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu, ndoa yetu bado inaendelea, shughuli yetu iendelee salama, ipite salama. Tunawashukuru wote ambao wamehudhuria kwenye shughuli yetu leo, kwani ni siku muhimu kati yangu mimi na mama watoto wangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Naam.
Ah, bwana blaza, najua wewe unashughulika pale Kaumu, unafanya biashara zako na nimeona wafanya biashara wengi wa Kaumu wanakuja kukupa support. Lakini pia nilikuwa na swali kidogo kwa bibi harusi. Nataka niambie leo umegawaje muda wako, maana watu wengi ambao wamepita kwenye carpet yetu wanadai wewe ndio umewavesha na wamependeza, sio good, na nakuona hata mwenyewe umependeza. Nataka niambie hili gari leo kakuchagulia nani na ilikuwaje katika kuandaa wenzao wamependeza sana. Karibu bibi harusi.
Asante sana.
Yeah. Tuangalie kamera kidogo, tusipe mgongo.
Asante sana.
Naam.
Ili vazi amenichagulia ndugu yangu mmoja anaitwa Monica Mapunda.
Yeah, Monica Mapunda. Shout out kwake Monica Mapunda, yeah. Twende kazi.
Ndo kanichagulia kushona, nimeshona mwenyewe.
Yeah, umeshona mwenyewe. Wow, you look so nice. Umekupendeza. Bwana, blaza, umechagua kitu na anaonekana anaweza kudesign.
Asante.
Hongera kwako. Nataka uniambie muda leo umeugawaje kuwashonea watu nguo kwa podoa na kufika hapa, au ofisi ni kubwa sana?
Ofisi ni kubwa ndio hivyo naona tumepambana na ndio maana nimechelewa kidogo kufika. Nilikuwa narekebisha rekebisha mambo fulani.
Okay. Okay, waambie sasa wapenzi watazamaji wa Masasi One Online TV, ofisi yako inapatikana wapi ili nao baada ya hapa waweze kuja kujipatia vitu vizuri.
Ofisi yangu inapatikana maeneo ya CCM, CCM ya zamani.
Yep. Yeah.
Nimeandika Mama Husna Tailoring.
Yeah.
Karibuni sana.
Bwana Mama Husna, asante. Mimi nataka Daza umchagulie nyimbo moja leo hiyo special kwa bibi yetu bibi harusi dada Emi. Mchagulie nyimbo moja ambayo ni special kwake leo.
Naam. Nashukuru kwa nafasi hiyo.
Yep.
Naomba kwamba napenda mke wangu mpendwa, mke wangu apigiwe nyimbo ya Badman ya na Konde Boy.
Badman. Bwana Blaza amechagua Badman. Bibi harusi zamu yako. Niambie nyimbo gani unamchagulia leo iwe special kwake?
Hatari.
Yeah.
Naomba nyimbo yoyote ile ya Konde Boy, twende.
Yeah. Bwana, nyimbo yote Konde Boy, shout out kwao, wanaingia ndani ukumbini hivyo. Na mimi sina ziada hapa, nitakuwa nafunga na wasindikiza kwa nyuma nikaone kipi kinaenda kutokea.